Mandugu zangu,
So baba ya Justin akushughulikie.
mandugu zangu ndio wanafanya kila kitu.
So si baba ya Justin.
Sumbembeleze. Si wewe ndio mbembeleze.
Hata amenitupa kabisa juu ya kaka msichana.
Atakutupa kama tambara mbovu, ngoja.
So amuongeangi vizuri.
Akikupigia tu simu anakuuliza unasikiaje, usikia bado niko mgonjwa.
Sasa baba Justin akikuja kwa nyumba ananiambia wewe mwenyewe hata huwezi msaidia, huwezi wewe mwanaume amekuja kwa nyumba ananiambia hata bibi yangu anifanyangi hii, anifanyangi hii.
Nitamsaidiaje na sijisikii?
Na alikuambia lini na unasema alikuambia alikufa?
Wewe nini? Aliniambia aje, sikia. Si aliniambia bibi alikufa, but vile nilikuwa na yeye akaniambia nikimfanyia vitu ananiambia bibi yangu hakuwa ananifanyia hivi, hakuwa ananifanyia hivi, hakuwa.
Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama vile mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, finally nimepata mama ya Justin. Pia kuna venye aliniona akanitafuta akaniambia Msafiri nataka kuongea na wewe. Kumbe pia alikuwa anajuanga huyu dem saa zingine kuna vitu zingine baba Justin alikuwa anabeba alafu anapelekea huyu dem. Huyu dem anaitwa Mangwasha hupo mnamjua. So unajua baba ya Justin aliambia huyu dem eti sijui wewe hauko ndio maana huyu dem aliingia box ya bwana yako unaona. Na umefanya vizuri ukanitafuta at least muonge, msolve maneno hiyo ishe, si ndio? Juu pia umeniambia juu na kwanga saa zingine unakuwa mgonjwa unaenda usiku unarudi kwa nyumba usiku wa nyumba, si ndio? For first of all pole poa.
Asante.
So uko poa lakini
Niko poa. Labda wewe.
Hata mimi niko poa. Yeah, so ulikuwa umesema unataka kuongelesha huyu kidogo, si ndio?
Nilikuwa namtafuta kwa sababu mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa off and on, off and on. Nimegonjeka, hata niko kwa therapy, naenda hospitali, hata bwanangu anishughulikii. Na hii biashara hata tumefungua mini market na tumefungua naye kwa kulima. Nilikuwa nalima sana nyanya, vitunguu, tukafungua hiyo mini market. Tukaanza sasa mimi nimegonjeka hivyo hivyo. Sasa nimeona tu nasikia nafuu. Nikasema wacha niende kwa duka letu. Kwenda kwa duka naona msichana hapo. So unajua nikaona vile mimi nilikuwa mgonjwa, maybe ameandikwa kazi. Sasa kumuulizia msichana ananiambia ati yeye ni mwenye duka, ati duka ni ya bwana yake. Sasa nikamuuliza hao bwana yake mgani? Akaniambia mwenye hii duka ndio bwana yangu. Ai, sasa mimi nikashindwa, mimi nimegonjeka, mzee ako na pesa, ako na magari, ako na nini. Lakini hata napanda matatu nikienda hospitali, anijali kabisa. Ona vile mtoto wangu nimegauka mdomo, kukula hakuna. Hata kitu kwa nyumba hakuna. Nimeingia kwa nyumba nikitoka hospitali, amechukua hata vitu zangu zilikuwa kwa nyumba, mafriji na nini, kumbe amepelekea msichana. Sasa msichana ananiongelesha vibaya, anasema wewe umezeeka sijui nini nini, sasa mimi ndio bibi. Sasa nikashindwa, bibi haje. Na tuko na mtoto mkubwa, Justin, kijana mkubwa sana anafaa kudate msichana kaa huyu. Nimekasirika sana. Nikasema tu nimtafute tuongee.
So huyu ndio mama ya Justin. Sawa, hebu sasa tuambie your side of your story tusikie.
We. Mimi baba Justin aliniambia na bibi.
Baba Justin mlikuwa mnaitana baby. Kwani baba Justin umesana naye? Justin mtoto wako ndio muite Justin, usiniletee. Wewe unajua uchungu ya mtoto? Ati baba Justin. Sema ule mtoto wako kama umeolewa na mtoto. Baba Justin mgani? Justin mtoto wangu nimembeba nikamzaa. Ati baba Justin muone. Vile unaonekana hivi, hii tumbo ni ya kubeba mtoto. Muite tu baby vile unambebanga kumbeba. Baba Justin.
Okay. You're done.
Yeah.
Good. So, Baba Justin aliniambia ana mtoto. Yeah, aliniambia like ako na mtoto ya na ana bibi, I mean. Bibi alikufa long time ago.
Mtoto alitoka mbinguni akianguka.
Na alikwambia bibi alienda wapi?
Unajua nikileta yangu ati like hatutasikilizana.
Nataka umwambie hapa mbele.
Juu hasira niko nayo. Ile mali unakalia ni yangu, ulisweti.
Nikianza yangu hatutasikilizana.
Mimi nililima ndio tukapata hiyo mali.
Cheki, nikianza yangu hatutasikilizana, sawa?
We, utasikilizana. You are nothing. You are nothing.
Utanisikiza ama utatoka hapa?
Nikusikize kama nani? Nikusikize kama nani?
Utanisikiza ama utatoka hapa?
Ebu
Cheki, sikia, Baba Justin aliniambia bibi alikufa.
Baba Justin mgani?
Sasa nataka unisikie.
Don't mention the name Justin.
Aliniambia bibi alikufa.
Sasa ngoja tu.
Mimi vile nimekuona hapa nimedhani wewe ni ghost. Yes, because you died long time ago. So who are you to address me the way you want? Nonsense.
Go on.
Listen.
Okay.
Baba Justin aliniambia wewe ulikufa. Of which me I don't know kama I'm talking to ghost, I don't know. Yeah. So we umekuwa uko, mimi ndio nimekuwa nikikulindia boma.
Nimekuwa huko ama nimekuwa kaburini?
Mimi ndio nimekuwa uko penye ulikuwa, uko penye ulikuwa, hata kama ni kaburi ama wapi, mimi I don't know.
Si amesema nilikufa kwa kaburi. Kwa kaburi.
You ulileta rudeness.
But
I'm serving it back. Me, I don't know penye ulikuwa. Hata kama ulikufa, me, I don't know, I don't want to know. Yeah. So mimi ndio nimekuwa kwa hiyo duka. Hiyo duka sasa ni yangu sasa basi jua ni yangu, ni ya bwanangu na ni yangu.
Yako ndio uliwacha. Bwana mgani?
Wewe umeenda mahali nini mahali baba Justin amejenga.
Ni yangu. Mimi si
Si wewe uliniambia hujaienda kwa boma, amekukombolea nyumba nje.
Yes, si amenikombolea nje.
Nani anakujua ushago? Nani anakujua?
Mambo ya ushago I don't want to know.
Nani unakujua ushago? Si unaishi tu kwa duka alafu ile nyumba unaishi umekodishiwa.
Sitaki kujua mambo ya ushago. Sitaki kujua mambo ya ushago.
Umekodishiwa tu penye unaishi.
Hiyo hainihusu. As long as ameniweka vizuri hainihusu. Sawa? Hiyo hainihusu. Sawa? So mimi hiyo mi sijui shida yako inatokea wapi, mi sijui. Bibi bwana yako ulimtupa hapo, wewe ulikuwa wapi?
Sasa nilikuwa mgonjwa.
Si ulikuwa unagonjeka huko?
Si nilikuwa mgonjwa. Ugonjwa ni ya kila mtu.
Na ugonjwa wako mi I don't know about your ugonjwa wako.
Ugonjwa ni ya kila mtu.
Mi niliingia box wake, alinikatia vile alikukatia.
Hata yeye ndio ameleta stress. Hata yeye ndio ameleta stress nikaanza kugonjeka.
Alinikatia vile alikukatia.
Wewe ndio umeleta stress nikaacha kugonjeka.
Hiyo stress yako mi I don't want to know. Mimi sikujua hata unakuanga alive.
Hata yale ninapitia hata pia utaipitia wewe.
Basi hatutasikilizana, hatutasikilizana.
Hata utaipitia.
Hakuna kitu ya kupitia.
Alinitesa kwa sababu amekupata wewe. Wewe sio wa mwisho, bado atapata mwingine.
Nimekuambia alisema alikufa.
Hata atakutupa vile
Sawa.
Hata kama anitupe asinitupe naweza nini, I can stand alone.
alinitupa.
Si ati kudepend kwake, kwani yeye ndio nani?
But sasa umejua kuna bibi, bibi ndio huyu.
Ndio hii mi hata sijui kama naongea na ghost.
So unaweza achana na hizo stori zenye unafanya uache baba ya Justin akae na bibi yake.
Aniachie bwana yangu.
Aenda amchukue.
Hujui hiyo mali vile tuliipata yenye unaenda kukalia pale.
Na ulikuwa?
Si nilikuwa mgonjwa.
Where have you been all those years?
Nilikuwa mgonjwa, yes.
4 years.
Nilikuwa mgonjwa. Na hizo years zote mbona hujabeba, mbona unakaa kwa matumbo ni kama ukulangi? Mbona usimsalie? Hiyo miaka yote unakula nini?
We umejuaje mambo yangu kumzalia kutomzalia is none of your business.
Sasa unakaa hapo unamfanyia family alafu hata bwana amekuwa mjinga mpaka unakula tu mali yake bure.
Ujinga yake ndio tumekaa na yeye na hiyo ujinga. We si ulishindwa kumlinda akakuja kwa msichana, we ulishindwa kumlinda.
Sikumshinda, nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa mgonjwa. Hata wewe unafaa uwe bibi ya Justin, sio ati baba yake.
Hakuna Justin, siwezi naenda na Justin. Justin ako na nini? Naenda na yeye wapi? Siwezi enda na yeye mahali.
Unataka zile ziko tayari, zenye zimetafutwa.
Hizo zenye ziko tayari hizo ndio nataka.
Zenye zimetafutwa.
Ai.
Hata hujui vile zimetafutwa aje.
We hata kama sijui mimi bora niko hapo.
Kazi yako ni kukalia tu pale.
So mama Justin, wewe unamaanisha
Usinilete by the way, usinilete.
Aniachie bwana yangu.
umesema umekuwa
Aniachie
Mimi hata
usi.
bwana yangu.
siko by the way, mimi hata siko by the way, mimi hata siko hapa ati kung'ang'ania bwana.
Nimekuwa hosi, nimekuwa mgonjwa. Hata baba Justin hata
I cannot fight for a man. Siko hapa kung'ang'ania bwana. Kama unamtaka mchukue uende naye, kwani yeye ndiye ako nani?
nikimchukua si nitamchukua na kila kitu.
Kwani yeye ni si mchukue na kila kitu, mchukue na kila kitu uende naye.
Sasa utaenda vile uko hivi. Hata umemharibu.
Ah, mimi usinilete ai.
Aniachie bwana yangu.
Usinilete wewe
Sawa.
Aniachie bwana yangu.
Na nani amekuwa
aizi. Mimi hakuna mtu anaweza nishtua hizi.
hey, Mangwasha.
Ai.
Sasa unajua huyu amekuja kukuelezea kuachana na bwana yake.
Cheki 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 bro, ananielezea aje? Ananielezea akiwa rude aje? Like si umeona tu hapa mimi nimetulia tu pole pole, like sina hata maneno. Yeye ananielezea akiwa rude, hata elezi. Like anakuja akiwa rude.
Mimi
So me, what am I supposed to do? Vile nimesikia ni bibi, mi hata nimetulia nikampea heshima yake. But sasa ameanza akiwa rude, nitafanya nini?
Unajua ni ile pia hasira yako nayo umechukua bwana yake.
kama sikukupata kwa market yetu mimi singekujali kwa sababu kama ningekupata huko Kirandaranda huko mwende huko si ningejali, lakini sasa ile supermarket yenye ile mini market yenye tulifight mimi nikapigana nayo kulima na nini, hiyo ndio niko na uchungu nayo.
Mimi sija
Nililima kwanza. Nililima vitunguu na kila kitu ndio tukafungua hiyo duka yenye unakalia.
Sawa.
Kama ningepata kule kwingine si ningejali.
Sawa, chukua vitunguu na nyanya na baba Justin na Justin, enda nao basi.
Oh. Ah.
Chukua zote uende nao.
Niende nazo.
Case closed. Chukua nao wote.
Utakuwa wapi wewe? Na hiyo ndio nategemea.
That's my life. Life yangu achana nayo.
Which life?
We enda nao, enda nao.
Slay queen wewe.
Si uchukue uende.
Slay queen wewe.
Mimi na uslay queen yangu achana na mimi. Chukua bwanako na watoto na nyanya na kitunguu uende nayo na kisu.
Uachane na bwana yangu. Wachana na bwana yangu.
Sasa nishamwacha, si uende naye.
Umeona vile umefanya maisha yangu imekuwa?
Basi akuje hapa achague anataka nani, aende na huyo. Ai zi, mimi siwezi pigania bwana.
So ni mlete.
Umeona vile umefanya maisha yangu inakuwa?
Ai.
Unaona vile mimi nimegonjeka?
Lia, lia hadi ulie, lia, lia hadi ulie, lia hadi ulie blood.
Unaona vile mimi nimegonjeka? Sina chakula, sina nini, pesa yote wewe ndio unakula.
Ai zi. Mi hata huwezi niletea hapa. Mi hata sijui kwa nini nakaa hapa.
Sa Mangwasha, tulia.
Nataka kuenda. Si tumeshamaliza, acha alie.
Fanya hivi, ni sawa tumemaliza.
Kwani hapa kuna matanga?
Hakuna matanga. Unajua wewe ndio uelewi kwanza.
Ai.
Nataka baba Justin akuje hapo aseme kati yako na mimi anataka nani?
Mi ai, mi siwezi lia.
Atakuja. Uache mambo mingi. Hebu kaa chini.
Wacha alie, alie imtoke, kwani ni nini?
Kaa chini tu.
Vile alinitupa hata kutupa tu.
Unajua pia amekuwa mgonjwa.
Unajua vile nimegonjeka mimi. Unajua vile nimegonjeka.
Wacha alie, si umtulize hapa ukimwambia pole, si umwekelee mkono hivi
Madhe pole pole.
Sawa tu.
Kaa chini basi, kaa chini.
Hiyo mali yangu umekula na itakutoka.
inanitoka. Si uende na yeye
So
Nakwambia itakutoka.
inanitoka, kwani shop ni nini? Ni nini nimekula?
Itakutoka. Acha nikwambie.
cheki, hata huwezi muonea huruma
Ai.
Vile nimeteseka.
amekuwa mgonjwa. Unaona?
Si mimi hata sikuwa huko hata. Yeye ndiye anani.
But ya yuko rude.
Hata mimi sikuwa na maneno.
Sasa unaona?
Na si hata mimi Pia sikuwa na maneno. Wewe ndio umeanza maneno hapa.
Sasa umeanza mdomo mdomo na mimi bado hata sina nguvu, ndio nimetoka hospitali.
Wewe na hiyo hospitali yako mimi hainihusu.
Hata sijameza hata madawa. Nimekuja tu.
Kwani mimi hata sijaienda hospitali, ugonjwa inapatanga kila mtu, mimi huwezi niletea hii.
Ugonjwa hata wewe ndio ameniletea.
Hata mimi ugonjwa nimekuletea ugonjwa wapi?
Ndio stress.
Stress gani? Mimi nakupea stress kiaje?
Tunakula mali mpaka hata mimi sikuli kwa nyumba, sina chakula.
Mimi nilijua wewe ni maiti. Mimi nilijua wewe ni maiti umeozea huko.
Acha baba Justine akuja hapa niambie.
Ai. Mimi hata sijui hata karibu nikimbie nikidhani nimeona ghost wewe.
So bado so ni venye sasa uamini eti huyu ni bibi yake, si ndio?
Ai.
So wacha nilete baba Justine. Sawa? Nikimleta hapa hivi na atasema huyu ni bibi yake.
Nyinyi pia hebu chungeni mwanaume before umpeleke huko mbali.
Unaona?
Chunga mwanaume, si ati nini nini umeshaona mali ushapelekwa, osi ushaanza kulia.
Wakati ulimpata alikuwa amekonda.
Kule ah, usiniletee.
Ukuona vile nilikuwa nimemlisha. Si umeona mwili?
Ah, usiniletee.
Si umeona vile mwili yake nilikuwa nimemlisha ndio kamkimbilia.
Umelishwa nini? Yule kitu yenye anakaa skeleton amelishwa nini?
So mzae hajalishwa?
Amelishwa nini? Wewe na we pia ujue hasira yenye niko nayo saa hii pia.
Uko na hasira nini?
Hasira ya nini?
Hasira nini? Umesema unaweza enda si uende.
Niko na
Uko na hasira kwa sababu utaenda bila kitu.
nimesema wewe ubebe mtoto na kitunguu na nyanya uende nayo na bwana.
Mtoto gani? Oh, na utaenda hivyo.
Sijasema mi uniache penye niko.
Nikuache wapi?
Hata kama hiyo duka unataka uende nayo, kwani duka ni nini?
Mtaenda wapi nyinyi?
Ai.
Na hiyo ni biashara mimi ndio nimeanzisha.
Wewe anzisha hiyo
Mtaenda wapi?
So huyo ni nani kwa hiyo biashara?
biashara yako, endelea na hiyo.
Huyu ndio pia ama yeye ndio nani huyu?
Mgani?
Huyo.
Mimi simjui, mimi nilimpata tu huko nikaanza kumuuliza, namuonanga tu huko.
Yaani mimi nakaa na bwana hapa, nakaa na bwana hapa 4 years, wewe huko unakuja hapa nini?
Nakaonanga tu kwa duka hapo. Nilikuwa nafikiri kameandikwa huko. Sasa na yeye anakauliza kanania
Nani aniandike? Nakaa wa kuandikwa. Hey, mimi siwezi andikwa.
Wewe ni wa?
Nakaa wa kuandikwa ama nakaa mwenye anaandika mtu?
Wewe ni wako.
Ama kuja nikuandike hapo basi. Ai.
niandikie kwa mali yangu.
Mali yako ndio gani?
Na utaiwacha.
Ai. Kuja kama unataka uandikwe nikuandike hapo.
So mimi nataka tufanye hivi.
Me, I don't care by the I don't care.
Sawa man. Sawa Mangwasha.
Talk the way you want. I don't care. I won't care.
Unaweza ukakea because ulipata ile imetengenezwa.
So tufanye so kwanza
Mnapendanga zile za bure.
Kweli nitakutuma huko ulie vizuri.
Mama Justine.
Bado hujalia.
So Mama Justine kwanza pole, si ndio? Sawa, pole na hope kila kitu itakuwa sawa, si ndio?
Asante.
Mimi sipendangi mtu ananiongelesha.
So nataka niite baba ya Justine akuja hapa hivi. At least muongee. Sawa, msolve hiyo maneno.
Baba Justine mwenyewe alienda wapi? Ameenda wapi?
Kwani hayuko kwa nyumba?
Alitoka asubuhi sijui, anakujanga tu akitoka, si anaendanga kwaka. Sijui kama
Usiniite yaka. Umejua tu ni heshima yenye nakupea tu ndio maana
Sasa usilie.
haya, usiniite yaka. Eh.
huyu ndiye anaweza kuambia penye yako.
Lia.
Huyu.
Si anakujanga akitoka anashinda supermarket huko, anashinda na yeye. Nafikiri kama ameandikwa.
Sasa unataka aende kwa nani na niko? Unataka aende kwa nani na nilishamkubali aende kwa nani?
Kwani wewe ni bibi yake? Wewe ni bibi yake?
Sasa kama if you are not there, unataka nani amshughulikie?
Ulikuja pale kama alikuambia aje ndio ukakuja hapo.
Ai, kama niko mi nafanya tu kila kitu anataka kama huko
Alikuwa ni views aje?
Na hii na pesa ya OC nani analipanga pesa?
aizi. Juu sasa niko na yeye. Ai.
Mandugu zangu.
So baba ya Justine akushughulikie.
Mandugu zangu ndio wanafanya kila kitu.
So si baba ya Justine.
Si umbembeleze. Si wewe ndio mbembelezi.
Hata amenitupa kabisa juu ya kaka msichana.
Atakutupa kama tambara mbovu, ngoja.
So amuongeangi vizuri.
Akikupigia tu simu anakuuliza unasikiaje? Usikia bado niko mgonjwa.
Sasa baba Justin akikuja kwa nyumba ananiambia wewe mwenyewe hata huwezi msaidia, huwezi wewe mwanaume amekuja kwa nyumba ananiambia hata bibi yangu anifanyangi hii, anifanyangi hii.
Nitamsaidiaje na sijisikii?
Na alikuambia lini na unasema alikuambia alikufa?
Wewe nini? Aliniambia aje sikia. Si aliniambia bibi alikufa, but vile nilikuwa na yeye akaniambia nikimfanyia vitu ananiambia bibi yangu hakuwa ananifanyia hivi, hakuwa ananifanyia hivi, hakuwa ananifanyia hivi.
Sasa unaona mpaka sasa hata hajamwambia bibi ako kwa nyumba.
Sasa hivyo wewe hujui kutreat mwanaume, ndio maana amekuja kwangu. Hujui kumbembeleza.
Kama siku mtu hizi tungezaa mtoto atosane kama Justine hivi.
Anataka hapa afanyiwe massage, mimi namfanyia massage, wewe huko au unamfanyia massage.
Masaje gani?
Akitaka kiss nampea, wewe huko au unamkiss.
Sasa atampea jana ako mgonjwa.
Akitaka chai na ametoka job namtolea kiatu, ananiambia bibi yangu hakuwa ananifanyia.
Sasa atakufanyia jana huyu ako mgonjwa.
Nini mwanaume we aliniambia alikufa, si ati mi ugonjwa nasikia saa hii.
Huyu si ako mgonjwa.
Ai, zi mimi nichukue tu mtu mbaya bwana.
So uone unafanya vibaya.
Ai. We, umejua we pia uelewi.
Kwani ni rika yako?
Sijasema nafanya vibaya.
Huyo baba Justine ni rika yako? Hata una haya. Unaingiaje na mtu kama yuko kwa bedu, mtoto mdogo kama wewe?
So
Mimi si mtoto. Unajua rikangu?
Wewe ni mtoto.
Mi si mtoto.
Hata iduko nayo wewe.
Mi si mtoto. Unajua rikangu?
So ni kumaanisha hata
Hai. Inaweza kuwa hata mi ni mkubwa wako, huwezi jua.
So saa zingine unasema kwa nyumba na chakula uanga na kubaia kwa nyumba.
Naweza anza kulaani watu hapa vibaya.
Hata akibai chakula na bai tu mara moja kwa wiki. Mimi nasaidiwa na wazazi wangu na ndugu zangu.
Na si wewe pia hutaki kumprovidea
Sasa huyo ako
Ni provide nini?
kitu anataka,
mgonjwa.
Mimi sisikii poa.
Si ako mgonjwa?
usumpe, sumpe na hiyo ugonjwa yake, ugonjwa wako ni ugonjwa wake.
Nimpe nini? Nimpe nini?
Sumpe.
Mshughulikie wewe.
Ai, akitaka nampea, kwani ataenda kutoa
Akuinamishe juu chini ndio ufurahie.
Eh?
mpaka tuende kando kando. Ai.
Sawa, it's okay. But uachane naye.
Sumchukue, mimi nimemshika.
Wachana naye. Wachana naye.
Sumchukue, nimemshika.
Wachana bwana. Hata kama simlindi vizuri wachana naye.
Ah, sumchukue.
Ni vile tu nilikuwa mgonjwa.
Sasa akikuja kwangu nifanye?
Ni vile tu nilikuwa mgonjwa. Ndio singeweza kumshughulikia mahitaji yake.
Nani aja, mimi huwezi nishtua na ugonjwa. Nani hajai kuwa mgonjwa?
Kwanza ukaa ukijua si wewe peke yako. Si wewe peke yako.
Na hata kama mi I don't care, hata kama mimi si peke yangu.
Hata nimesikia kuna mwingine.
Ah, hata akiwa na watatu mi I don't care.
Ako na mrembo hata kukuliko wewe.
Hata akiwe hadi akuwe hata mzungu ama nini, mi I don't care as long as anakuja kwangu.
Na hata huwezi jua. Oh, ako na mrembo kukuliko na ako na body kama yeye mwenyewe.
It's okay. Akuwe na body, akuwe na nini, mi I don't care as long as time ako na mimi, ako na time ako na mimi, ako na mimi, time ako huko, ako na
Sasa wakati utaona hapa huyo wakati utaona ule demu mwingine utasema, wakati utaona ule demu mwingine utasema utaanguka huko.
akuwe na huyo dem, mi I don't care as long as anajua penye roho yake iko.
Kwanza huyo demu ndiye anaishi kwa boma sasa.
Miss si ndiye akae kwa boma.
Wewe amekukodishia huko, amekutupa huko kama upaka imekufwa.
Me that's none of my business. Na we uko wapi? We uko nakwambia kama ingekuwa heshima nakupea ningesha kuzaba makofi hapa mpaka sahii ungekuwa hapo chini.
Mimi niko kwa nyumba yangu yenye tulijenga. Mimi tuko kwa nyumba, mimi tuko kwetu kwenye nilijenga. Wacha nikwambie, utaona huyo demu utashangaa na utamwangalia
So
Mimi
juu chini
wewe hata
hata hakuna.
utashangaa.
umuamini pia wewe ni kama kuna watu wengine huyu mzae.
Si ako na watu wengine.
So unamjua anakuanga hivyo.
Huyo bwana ni takataka. Ni takataka anarogota kila mtu. Ako na demu mwingine msimati aje. Lakini ule naye ako na heshima at least. Wachana na hako.
So wewe hauna shida hata akiwa na hao wengi.
Sina shida, lakini watoke kwa mali yangu. Waende tu huko, sina shida na yeye.
So
Huyu kwanza ndiye aliingia wa kwanza. Ndiye amekula mali yangu amemaliza.
Sawa, bwana aletwe hapa achukue bibi yake waende na yeye au takataka wao huko.
wacha nifanye hivi.
Sawa.
Unaona madhi, mimi nataka niite Baba Justine akuje then muongee hiyo maneno msolve.
Nimeweka tu hasira yangu ndani.
Sawa? Sawa? Poa.
Ningegonga mtu vibaya hapa.